Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Karibu katika kipindi kizuri cha Command Your Morning. Naitwa Dr. na Nabii Olivia. Leo nataka kusema na wewe ambaye unamwamini Mungu kwa habari ya chochote. Iko mamlaka ya Yesu inayoweza kukupa kila kitu unachokihitaji. Tunao watu katika Biblia ambao walipewa mamlaka na Mungu na wakaweza kushinda wakati wa majaribu yao. Baada ya kuamua kuchagua kuishi maisha ya utauwa na kumpenda Mungu, utapitishwa katika vipindi tofauti tofauti na Mungu Baba. Bwana asifiwe. Nazungumza na watakatifu wa Mungu ambao mmechagua kutazama kipindi hiki asubuhi ya leo. Hebu uwe na tabia ya kujitamkia baraka, ya kujitamkia neema, ya kuona ushindi, ya kuona mpango mzuri wa Mungu juu ya maisha yako. Usikubali kamwe kujitamkia kushindwa. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai hakuona hali ya kushindwa. Alikuwa ni Mungu, ni Mungu hata sasa, yuko pamoja nasi kupitia Roho wake Mtakatifu. Hakukata tamaa, usikate tamaa. Unayo mamlaka, iko mamlaka ya ajabu ya kukusaidia. Danieli ni mtu ambaye alipita katika dhoruba nyingi, lakini mamlaka aliyopewa na Mungu ilimtetea. Unapotamani kufanya kitu chochote, jiulize ni mamlaka gani inayokuatamia wewe? Unaweza kuwa unaatamiwa na mamlaka na madhabahu za ukoo wenu ambazo zinasema hakuna kufanikiwa, hakuna kumiliki, hakuna kuoa na kuolewa, hakuna yani ina limit. Lakini ukimwamini Mungu, there is no any limitation katika maisha yako. Ukimtegemea Mungu, kuna ushindi, kuna kuinuliwa, kuna kibali na kuna kuvuka. Maana mamlaka ya Yesu haijawahi kushindwa na haiwezi kushindwa. Unawaza nini juu ya Mungu? Unaona Mungu anaweza? Unaona Mungu ni mshindi? Unaona Mungu anaweza kukutoa mahali ulipo akakupeleka viwango vingine? Unaona Mungu anaweza kukuuisha tena? Asubuhi ya leo niko mahali hapa kusema Mungu atafanya jambo jipya. Ukisoma Biblia katika kile kitabu cha Danieli sura ile ya 7, unakuta na ule mstari wa 14 anasema, naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme ili watu wa kila kabila zote na taifa zote na lugha zote wamtumikie. Mamlaka yake ni mamlaka ya milele ambayo hayatapita kamwe, na ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa. Danieli alipewa mamlaka na Mungu na utukufu. Mungu anaweza kukupa utukufu wake na mamlaka yake na nguvu yake, ukashangaa una duka lakini unauza kuliko ambao wanatumia nguvu za giza. Ukashangaa upo katika ofisi lakini kila siku wanaona wewe unafanya zaidi, wakakupandisha vyeo. Ukashangaa chochote utakachokifanya kinakuwa na uvuvio, kinakuwa na neema, kinakuwa na kibali kinachosababisha watu waone. Biblia inasema Daniel alipewa ufalme wa kuweza kumiliki watu wa kabila lake. Hapo Morogoro, hapo Bukoba, hapo Kilimanjaro, hapo Australia, hapo Iringa, hapo Mbeya unaponitazama asubuhi ya leo, Mungu anaweza kukupa mamlaka ikafanya kazi ndani yako, ikakutambulisha kwa jamii yako, kwa familia yako. Ukaona tu watu ukiongea wanakukubali. Maana Mungu anaweka maneno yake kinywani mwako. Ukifanya biashara wanaipenda. Ukianzisha mahusiano, ukiwa na familia inakuwa ni familia bora. Kubali kuatamiwa na mamlaka ya Yesu. Ili mamlaka ya Yesu ikuatamie, ni lazima ukubali kuachana na mambo ya kale. Ni lazima ukubali kukataa mila na desturi. Ni lazima ukubali kusamehe. Ni lazima ukubali kuishi maisha matakatifu. Ni lazima ukubali kulipa gharama ya kuacha dini, ya kuacha mila na desturi, mizimu ya ukoo wenu na kutegemea nguvu ya Mungu. Mamlaka ni kitu kinachojitegemea. Mashetani na wachawi wanachukua mamlaka katika ulimwengu wa giza, wanakutesa ili uweze kuwa na utukufu, uweze kuwa na kibali, uweze kuinuliwa, unahitaji mamlaka ya Yesu. Alafu anasema mamlaka ya Yesu ni ya milele. Ili mamlaka iweze kufanya kazi ndani yako, kubali kutetewa na Mungu. Soma kile kitabu cha Ayubu Sura ile ya 19 na ule mstari wa 25. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema, lakini mimi najua ya kuwa mtetezi wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamuona Mungu, nitamuona mimi nafsi yangu na macho yangu yatamtazama, wala si mwingine. Mtima wangu unazimia ndani yangu. Ili mamlaka ifanye kazi kusaidia kwenye biashara, kwenye ofisi, kwenye mahusiano, ni lazima ukubali kutetewa na Mungu. Ayubu alipitia changamoto ya magonjwa, lakini alikiri ushindi ya kwamba mimi naamini mtetezi wangu yu hai. Wewe unaamini ya kwamba Mungu anaweza, ndiye mtetezi peke yake? Ili mamlaka ya Mungu ifanye kazi, ni lazima ukubali kusahau mambo ya kale yaliyokukuta katika maisha yako. Ni lazima ukubali kunyenyekea kwenye mamlaka ya Yesu ili iweze kukutetea. Neema ambayo unainyenyekea, unaitolea sadaka, ndiyo neema inayoweza kukuvusha. Ili mamlaka ya Yesu ifanye kazi, heshimu wazazi, watu waliotumiwa na Mungu kuleta hapa duniani, watu waliokulea baada ya wazazi wako kufa, watu waliokusaidia hata kama uliachana nao vibaya, tengeneza amani na watu. Ili mamlaka ya Yesu iweze kufanya kazi, ni lazima uwe na upendo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu mmefungwa na nira ya chuki. Kataa nira ya chuki, uwapende watu, umpende Mungu. Ili mamlaka iweze kufanya kazi, lazima uwe mvumilivu. Utukufu wa Mungu unakaa mahali ambapo mtu anavumilia, anasubiri neema ya Mungu, anasubiri baraka ya Mungu, anasubiri kuvikwa nguvu ya Mungu na kutembea na mamlaka ya Yesu. Anasema mamlaka hiyo ni ya milele, haitapita kamwe. Unapokutana na vita kali asubuhi ya leo ninapokutamkia, kama aliyokutana nayo Daudi, akapambana na Goliath, mtu mwenye nguvu, mtu mwenye mamlaka, mtu mwenye umbile kubwa, lakini hakukata tamaa. Unapopambana katika vita vyovyote katika maisha yako, tegemea mamlaka ya Yesu iweze kukutetea. Daudi alimtegemea Mungu. Ukimtegemea Mungu utashinda vita. Ili mamlaka ya Mungu ifanye kazi ndani yako, kumbuka vitu ambavyo Mungu aliwahi kukusaidia, aliwahi kukuvusha. Ona neema ya Mungu, ona baraka ya Mungu, ona kibali na upendeleo ambao Mungu alikupa. Kuna wakati Mtume Paulo anawaambia Waefeso, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yale tunayoyaomba na tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Ili mamlaka ya Mungu iweze kufanya kazi ndani yako, mtukuze Mungu, msifu Mungu, mwabudu Mungu. Unapokuwa na huzuni na hasira, usitafute kuongea sana. Biblia inasema katika Zaburi ya kwanza, usiketi barazani pa wenye mizaa. Ili mamlaka ya Mungu iweze kufanya kazi ndani yako, kataa mizaa. Roho ya mizaa imesababisha wengi wameingia katika madeni, wameingia katika dhambi, wameingia katika uasi. Mamlaka ya Yesu ni ya milele. Ukiitegemea hautashindwa, hautokwama, hautoishi maisha ya kupapasa. Alafu ili mamlaka ya Yesu ifanye kazi ndani yako, usiwe na roho ya kusitasita. Nataka kuanzisha biashara, unasita. Nataka kusoma, unasita. Nataka kuoa na kuolewa, unasita. Nataka kusamehe, unasita. Wakati wa Mungu ni sasa. Ili mamlaka ya Yesu ifanye kazi ndani yako, komboa wakati. Mhubiri 3:1 anasema kwa kila jambo kuna wakati na majira yake. Wakati huu usipoteze muda kwa vitu ambavyo haviongezi chochote katika kazi ya mikono yako. Usipoteze muda kwa vitu ambavyo vinakuja kuzima ile mamlaka ya Mungu iliyo ndani yako. Mamlaka ya shetani ikikuatamia utafanikiwa kwa muda, lakini mimi nakuombea Mungu, nguvu za giza, uchawi, uharibifu, chochote kinachokutesa ukishinde kwa imani. Biblia inasema Mungu kwetu sisi ni moto ulao. Moto wa Mungu ukiwa ndani yako unateketeza kawaida ya ulimwengu, unateketeza madhabahu za ukoo wako. Ni kweli walikufa, ni kweli waliaibika, lakini mimi nakuombea mamlaka ya Yesu ifanye kazi ndani yako na usiaibike. Nina uhakika nimesema na wewe, tambua ya kwamba mamlaka ya Mungu ni ya milele. Ukiipenda ikaingia ndani yako, unaipataje? Unaipata kwa kumkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Kuamini, kuishi utakatifu, kukaa katika neno lake na kutafuta mahali ambapo kweli ya Mungu inahubiriwa haina mchanganyo, na utaona mamlaka ya Mungu inatenda kazi ndani yako. Asubuhi ya leo nimetumwa kukutamkia baraka katika ofisi yako, kukutamkia baraka katika elimu yako, kukutamkia baraka katika mipango yoyote ulio nayo. Ile mamlaka ya shetani inayotamia mipango yako isikuone wewe katika jina la Yesu. Pokea nguvu, pokea neema ya Mungu. Shalom, shalom.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.